Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo inamhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba ameweza bwana kuwasanua mashabiki zake kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba wale watu ambao watakuwa tayari, si lazima, bali wale watu ambao watakuwa tayari kwamba aweze kuwatengenezea video fupi kwa lengo lolote, kwa lengo labda la kumtakia heri ya kuzaliwa baba yako, mama yako, au ex wako, mpenzi wako, we mwenyewe, au kichochote, kwa kuimbia wimbo, unaona? Lakini sasa akaweza kutoa gharama pale, gharama ya shilingi 1,000 ya Kikenya.
Moja.
Bwana, tatizo kubwa limeibuka.
Watu kwenye issue ya pay.
Tatizo yani hapo tu kwenye pay hapo ndo tatizo kubwa limeibuka. Nikwambie kwamba watu bwana wamemwandama mdada wa watu, wamemwandama kweli kweli. Kama kuna moja kati ya shabiki amemwambia kwamba kwa nini tulipe pesa? Kwa nini tulipe pesa kwa kutengeneza kitu kifupi kama hicho, wakati unatengeneza kwenda kwa mashabiki zako, mashabiki ambao tunakufanya ujulikane, uwe ni moja kati ya masuperstar na nini na vitu kama vile.
Alafu kutoka kwako.
Kwa nini usitoe tu kama upendo kwa mashabiki?
Kwa mashabiki zako.
Unajua ile pesa 1,000 ya Kikenya ni pesa ndefu. Tukirudi kibongobongo takriban 21,495, 21,490, karibia 22,
Yeah. 21. Kwa maana yake approximate maana yake ni 21,500.
21,500, unaona? Kwa hiyo maana yake sasa ni pesa ndefu sana ambayo watu wengi design kama hawajakubaliana nayo. So Tanasha ameweza kuposti video kwenye Insta story yake akielezea kwamba jamani, naona watu mnaniandama, watu mnanisakama, mnalalamika kwamba why ni watoze pesa kufanya kitu kifupi kama hicho.
Yeah. Okay.
So tumsikilize majibu ya Tanasha akiwajibu wale wote ambao walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini awatoze pesa.
Guys, I hope you guys are having a lovely evening so far. So this Insta story is regarding my last post. Nime notice kwamba kuna watu kadhaa wanakuja kwenye comments wanasema, "Oh, why would I pay? Kwa nini nilipe to see you say something for me?" Now, I'd like to have you guys think of it from this perspective. The same way you'd go to a supermarket and buy your favorite product, or the same way you buy your favorite makeup or lipstick brand, or the same way you'd pay to go and see your artist perform for you, your favorite celebrity, applies the same way for this. So don't think of it in a negative way. Don't think of it in a more positive way. I'm taking time to make a personalized special video just for you. The same way unaweza lipa kupata your favorite products is the same exact way that you can pay to have a personal special video from me, Tanasha Donna, to you. Bye.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo Tanasha, kwa kifupi anasema kwamba hii hapa hivi ni sawasawa na mtu unatoka unaenda supermarket kwenda kununua labda lipstick, kwenda kununua labda rosheni, kwenda kununua kichochote kile kwa matumizi yako binafsi, lazima ugharamike, lazima gharama ikutoke.
Supermarket. Okay. Yeah. Lazima ugharamike. Ni sana. Ni sawa tena na kwenda kumwangalia msanii wako ana show sehemu fulani. Kwa sababu yule ni kwa nini asiwaambie kwa sababu nyinyi ni mashabiki zangu, njoni bure. Umeona kwamba kwa sababu yeye ni mwanamuziki anafanya entertain, kwa hiyo njoni bure muangalie, nitakuja atakuwa na show. Huwa zipo za vile za ofa, lakini zile za ofa anakuwa mara nyingi amechukuliwa na kampuni fulani kwamba utakao ukapige show watu wataingia bure. Hapo tunataka kutangaza nani bidhaa yetu, tunafanya vitu kama vile, kwa mfano kama Harmonize ilivyokuwa Dodoma pale kwa anapiga show ya bure, watu waliingia bure. Sasa Tanasha akwambia hivi pale ni sana, yani kusema kwamba eti nikutengenezee bure, hapana, ni kama ni sawa tuna mtu unakuja unaingia kwenye show, unakuja unamwangalia labda kama ni msanii wako, unaburudika, unakuja unaondoka. Umeona vitu kama vile.
Kweli kabisa. So Tanasha bwana ndo hicho kitu ambacho ameweza kukiongea. Na mimi naona kama kina point, kina mantiki kwa sababu kwa mfano alipoongelea kwamba supermarket kwamba huwezi ukaenda sehemu yoyote dukani wapi ukapewa kitu bure.
Ya kabisa.
Maana hicho kitu ulikuwa hauna.
Ulikuwa hauna.
Na hebu assume sasa kwamba Tanasha aseme bwana ni bure. Unadhania huo muda ambao yeye anachukua labda kucreate, kuedit, kufanya nini, kuongea hivi na hivi, anatoa kwenye mashine, anatoa kwenye nini, Hapo tayari ni muda anatumia
Muda kabisa, anatumia muda ambao angefanya kitu kingine kabisa.
ambao angefanya kitu kingine cha maendeleo zaidi. Kwa hiyo maana yake hapo hivi ni sasa tu, unajua pesa bwana ina mbinu tofauti tofauti za kutafuta.
Sana kabisa.
Hela haiji tu hivi hivi kizembe.
Yaani sio ya kulala na kuamka unayo.
Yani sio kulala na kuamka unayo. Kwa hiyo maana yake lazima uwaso kutafuta pesa.
Ya, na yeye Tanasha kile kitu kile kitamgharimu muda, yani sio kwamba itakuwa, yani unajua mtu anachukua kwamba sekunde 20 ataongea tu haraka haraka, ya tayari amemaliza pale, yani nimpe kumbe kuna kazi pale, basi aanze kuedit, aifanyeje, ikae fresh, awekee manjonjo mengine ambayo anaona kama vile haya nikimuongezea haya itaonekana video ina quality kubwa sana, itaonekana iko fresh.
Kwa Halafu bado tena unaweza ukamwambia kwamba bwana, mimi nataka unitengenezee video lakini sauti itoke kwa labda kwa Otile Brown. Unadhania yeye Otile Brown kwamba yeye ataambiwa na Tanasha, hello hello, mtengenezee bwana mtu fulani ili iweje?
Kuna mtu anataka hiki ili weje kwanza, yani kwa
Manake mtengenezee mtu fulani anapewa hata 5,000 ya Kitanzania.
sababu hata Otile naye atasema huyu jamaa huyu Tanasha paka kusema kwamba nimtengenezee mtu fulani, maana yake kapewa hela nyingi sana. Kwa hiyo tena Tanasha pia kuna kwanza kutoa maelezo, unajua bana mimi na hiki na hiki, hasa hela yenyewe walipo ni hela kadhaa. Kwa hiyo ili kumwaminisha mtu ili aweze kusema basi poa, kwa hiyo hela mimi tunagawanaje percentage. Sasa basi utachukua hela kiasi fulani na utachukua yenyewe ni ndogo.
Nitakupa 500, nabakia na 500.
Kwa maisha yanaendelea.
Yaani superstar sio kama ana hela jamani.
Hela yenyewe kidogo sana. Kwa maana yake
Superstar yani nitakiwa atafute hela.
sana. Unajua
Kwa haka ni kambinu kamoja ka kutafutia hapo. Kwanza kule kuna lockdown, hamna show, hamna nini.
ya bado hamna show sasa hivi, hamna nini. Umeona jana.
Kwa hiyo maana yake hivi ndo kidogo ana interact na mashabiki, angalau anapata chochote kitu cha kumweka mjini. So kwa namna moja au nyingine si kwamba utakuwa unapoteza, lakini utakuwa unaendelea pia kumsupport Tanasha.
Okay. Unamsupport Tanasha muziki wake kama shabiki.
Yeah. Kwa hiyo kwa wale watu ambao jamani walikuwa wanaulizana, kwa sababu hata mimi niweza pia kuuliza hili swali, niweza kuongea kwamba hey, mbona kama kiasi fulani cha pesa ambacho ni kikubwa sana.
Ni kikubwa.
Sema Tanasha inabidi afanye marekebisho kwenye hela.
Yeah, of course nyingi.
Au unaonaje ndugu yangu? Hela 21.
Kwa sababu kama yeye anavyoona kuna lockdown kule Kenya, kwa sababu ameanza na Kenya, bado Tanzania. Tanzania amesema ndio wako kwenye mchakato.
Ingekuwa Bongo kwamba nyie msimisha achiwa mnafanya kazi hapo fresh. Sasa kule Kenya wako ndani.
Lakini kule bado wamo ndani na wao, maanake kazi hawafanyi. Kwa hiyo kidogo angewafanyia hata shilingi hata 250 au 500, unaona, kwa 250 kama shilingi 5,000 hivi na 6,000 karibia. Umeona, kwa maana yake inge sound fresh kwa sababu bana hawa bado tuko ndani wote, hamna anayefanya kazi. Kwa hiyo acha niwafanyie kwa bei hii, unaona. Lakini buku shilingi 21. Hatujui, lakini unaenda kule uchumi wakati upo juu sana. Unajua kila mtu ile
Eti uchumi wakati upo juu.
ukuta wenyewe upo juu sana, kila mmoja ile income ya mtu moja moja nakuta iko juu sana, labda unajua. Huenda wana pesa wanaweza ikawa ni affordable sana kwao na wakafanya kazi. Tanasha akawatengenezea na akapay, lakini watu washaanza kuonyesha kigumizi mpaka Tanasha akabidi aingie arekodi video nyingine awaeleweshe kwamba hii bwana iko hivi na hivi na hivi, msifikiri labda mimi kuna kitu chochote, kwa sababu na ni hela ndogo sana.
Ila si kwamba apati kitu chochote, anapata hela.
Anapata
Ila sema hela kubwa.
ila ni hela ni kubwa, na watu yaani unajua mwitikio wa watu sasa inategemeana na wenyewe kwamba je, watakuwepo wengi au itakuwaje, sababu unajua kaipost kama mara tatu sasa.
Yeah.
Alianzaga mara ya kwanza akafuta, baadaye tena kaja kairudia tena, amekuja sasa tena kairudia, maanake anataka
Akafuta. Naona kwa Watanzania amesema wako wanafanyia kazi.
wanaifanyia mchakato kama issue itakaa sawa, watawajulisha Tanzania kama imeshafika Tanzania
Watu wa Bongo mpate video na nyie bwana.
za Tanasha.
Mdunde nazo mjini.
Tutamtafuta, lakini hiyo nahisi atakuwa Tanzania atalegeza bei, maana Tanzania kidogo tuna wabaili tupo wengi sana. Kwa hiyo ukuta ukisema 20,000 mtu anaanza kusema yaani 20,000. Wakati kuna kale kamanzi kale kaniambia siku ile niende, alafu nauli hapo alafu nitengeneze toka hivyo hamna.
Naona hamna.
Anaona hela nyingi sana. Kwa hiyo kibongo bongo bana Tanasha utabidi ufanye hata shilingi 5,000 au buku 2.
Au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.